Usingizi huo. Manake wewe nakujua ukishakunywa uji tu unataka kulala. Manake hapo hata kukuogesha sijui utaoga saa ngapi, na wewe ukishakunywa uji hivyo unasikia usingizi. Endelea kucheza bwana, baba usilie eh? Maana mama yako mwenyewe kuoga sio majaliwa yangu. Sijui hata nitaoga saa ngapi. Maana huyo baba yako naye akienda kajua kwenda maba. Akienda kajua kwenda. Hey. We shoga wewe. Huna haya. Kujisikia aibu. Yaani umebeba mtoto huku umebeba madumu wewe unajitafutia matatizo wewe. Kesho kesho kutwa mkaanze kuumwa migongo. Ai, mseme mmelogwa. Huyo mtoto wako asokaa chini, usomtenga chini, asocheza. Umeshindwa kumtenga chini mtoto akacheza, ukahangaika na madumu mama, ukahangaika na madumu mama, mtoto wako huyo kumweka chini unaona karaha.
Kwani shida nini?
Hakuna shida wala matatizo, nakusaidia tu, manake usije ukawa bouncer kama Mandonga. Maana madumu huku, huku mtoto mgongoni, we uchoki. Useme umelogwa.
Nishai kuomba msaada. Kwanza sikiza nikwambie, mtoto wangu usifanishe na mtoto wako.
We, koma. Shika adabu yako. Yaani umenitibua kipilipili changu. Unasema nini wewe? Narudia tena.
Nakwambia mtoto wako usifanishe na mtoto wangu.
Wewe una haya hujui vibaya. Kumbe wewe umtaa hujui eh? Umtaa mpana mama, umtaa mkubwa, una wakubwa wa mtaa. Huyo mwanao atapigwa kitu kimoja tu, utashangaa mtoto atembei miaka 18. Mama si wa kike huyo. Ataota pingili kifuani mtoto atembei, nakwambia. Wewe unajifanya unajua? Tembei huyo.
Sikiliza nikwambie, damu kubwa, mimi mtaa siogopi, mimi mwenyewe kwetu nimeaga.
Nini?
Hata msinitishe na mtaa wenu, ushanielewa?
We unajua kuaga wewe, unajua kuaga wewe. Wa kuagwa utakuwa wewe, shoga yangu mwepesi tu, tumeshakuangalia.
Kwanza sijui hata kitu gani kinachokufanya unanipanda kichwani. Jali maisha yako.
Nikupande kichwani kwa kitu gani?
Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Maisha gani wewe? Wewe nenda bwana.
Nilisho ni vipi? Mtoto ni wa kwangu, nikichota maji nachota mimi.
Maisha gani uliokuwa nayo?
Sijai kuomba hata siku hii moja unisaidie mtoto wangu. Haikuhusu, niache na maisha yangu.
Kwa mtoto gani?
Kila mtu ana maisha yake, wanawake wa Uswahilini sijui wakoje.
Kwa mtoto gani? Endelea na huyo mtoto wako kumbebelea.
Ala, leo mbaya tu watu wa mtaa mna hiki. Kwenda.
Umeshambemenda. Umeshambemenda wewe, unaogopa kumweka chini utazidi kuaibika. Sidi wa nafsi. Mtoto atembei, mtoto akalishwi chini, mtoto afanyi chochote huyo.
Hebu nipishe.
Mtoto sijana miaka mingapi asojua kutembea. Mwanangu endesha gari lako baba. Hapa tunaweza tukafika hata Marekani kwa Donald Trump na hili gari. Twende mwanangu. Watu na watoto. Oh, baba unakosea njia baba huku. Twende baba. Twende baba. Kaa na mtoto wako, beba mgongoni nakwambia mpaka uote misuli ya mikono. Wewe bado kitu gani? Angalia watu. Ai mwanangu endesha gari utaoga hata kesho. Yaani nilichogundua Ilala kuna nguo bwana. Hichi kipenzi na hichi kinguo nitamvisha wakati naenda kwenye harusi ya Masadala pale kesho kutwa. Kama hii nayo pambe. Yaani kila nguo niliyoichagua nimeichagua mahala pake. Hii akivaa kwa kama baba yake anapopenda mlegezo sasa. Ai, mimi na nikimkumbuka mtoto namkumbuka na baba jamani, huyu baba kanichanganya.
Aya, damu kubwa na hiyo kamba vipi?
Ha, wewe Wema.
Umenitafuta kote, umenitafuta ili mradi tu niongee, unanichokonoa chokonoa, unaonekana mimi nina gubu. Hiyo kamba inakuhusu.
Kwani we dada, ulivyohamia hapa mtaani uliambiwa mimi ndo mchawi wako eh?
Hiyo kamba ya kwako.
Kwani kamba nakula hii au unaenda kuiuza? Uza.
Hata kama uli au uiuzi, nimenunua mwenyewe kwa hela yangu, nataka nianikie tu nguo za mwanangu.
Bibi nisikilize.
Kamba 400 dada, upo.
Mama taratibu unanitemea mate, mdomo wako umechangamka kidogo. Naomba unisikilize. Hii kamba mimi nimeanikia nguo hapa, sili, si baby, siendi kuiuza. Na kushangaa kwanza nguo zenyewe nimeanikia nguo za mtoto.
Ya kwako. Ya kwako.
Hata kama mama mkubwa nimeanika.
Mtoto wangu, mtoto wako. Mama, anua uchafu wako, toa.
Tena usiite nguo za mwanangu chafu.
Toa. Umenichokonoa chokonoa asubuhi, umeongea ongea shiti shiti zako, nimekuachia unataka kunipanda kichwani.
Kwa kitu gani wewe nikutafute?
Damu kubwa, unataka kunijua rangi zangu, unataka kunijua mimi niko vipi?
Mama yangu, kwa kitu gani?
Sasa sikia nikwambie, toa uchafu wako.
Nini wewe?
Damu kubwa, toa uchafu wako.
Tena usiite nguo za mwanangu uchafu mama mkubwa.
Usinitafute. Dada, unanipanda kichwani.
Nini kutafuta una nini?
Unafikiri mimi nakuogopa?
Wewe una nini? Wewe una nini?
Juzi umeongea ongea shiti pale.
Mimi mwenyewe sikuogopi mama mkubwa. Wewe unasema unataka nini?
Unataka nini? Unataka nini? Sasa ngoja leo nikufundishe, ngoja nikufundishe.
Wewe unataka nini? Unapotaka nataka. Unapotaka nataka.
Na nitakuumiza na kuua leo, nikufundisha adabu.
Wewe unasemaje?
Pumbavu mkubwa, na nitakuua leo. Ndio utakuwa uwe na heshima. Usipende.